Sisi tuna fursa hii ya kuwa na maziwa lakini hatuyatumii. Tuna fursa ya kuwa na mafundi na kampuni inatengeneza hata boti lakini bado hatutumii. Kwa bandari lazima iwe na ubunifu. Ubunifu wenu ndio utawezesha wananchi walio kwenye fukwe hizi zote za ziwa Nyasa, Tanganyika, pia hata Bahari ya Hindi na Victoria kunufaika kwa sababu ya ubunifu wenu. Lakini sasa mnapokaa vitu mnaendesha polepole, hamuendi kwa spidi, hakuna maamuzi, kila mmoja ni kila mmoja, vitu vinakwama. Sasa hizo meli zimekaa hapo, mnashindwa kwenda kubeba makaa kwa kushindwa kukubaliana na bei. Nyie mnataka shilingi ngapi? Na mnapokaa hapo mnapoteza shilingi ngapi? Kwa nini msingechukua ile pale? Nyie mmeshindwa kufanya calculation ya kuona kwamba gharama za uendeshaji kwenda pale na kurudi hapa kwamba zinalipwa hata kama kwa margin ndogo. Unaanza polepole, unaweka profit, lakini unakwenda unaongeza kidogo, unaongeza kidogo. Psychologically ukiongeza kidogo kidogo inakuwa mzuri kuliko ukimpa mtu gharama kubwa alafu yeye anashindwa, anaacha, na nyinyi mnakubali vyombo vinakaa hapo. Na wataalamu hawa wa Songoro wanasema hiyo meli ilikaa hapo kwa miaka mingi bila kufanya kazi, vyombo vyote chini huko vinalika afu vinakufa, inakuwa haina maana. Kwa hiyo bandari, hebu badilikeni. Haya mabadiliko yaliyofanywa haya yalete tija. Haya mabadiliko tuliyofanya si tu kwa bandari hii ya hapa, lakini pia hata makao makuu na ngazi ya mikoa kwenye maeneo yote. Tunataka tuone matumizi mazuri ya fursa tulionayo ya kuwa na haya maziwa Nyasa, Tanganyika, Victoria na fukwe ya bahari ya Hindi, zote hizi zitumike. Tuna bandari nyingi sana. Hii tuna uwezo wa kuzijenga bandari nyingine na kupeleka hizi boti zikawa zinafanya kazi. Na kote kuna wavuvi, kuna wasafirishaji wa mizigo. Tunaenda kuangalia na bandari za nchi jirani, tuone nako pale kama tunaweza tukatua hapo na maeneo mengine. Malawi ile ndefu ile yote imekuwa covered na hii ziwa Victoria. Kuna bandari nyingi. Kwani tusipeleke hizo? Peleka abiria na kuleta hapa. Na hizi nchi hizi hatuna tatizo lolote, tunaingiliana. Kwa tumieni vizuri fursa hii. Kwa Mheshimiwa Waziri, kuna haja ya kuwa karibu na mamlaka bandari na kufuatilia bandari zake, bandari za ziwa Victoria huku ziwa Nyasa, lakini zile ya Tanganyika. Kwa Tanganyika kuna Kasanga, kuna pia kuna Kabwe, kuna Kalema na zile bandari nyingine zote mpaka kule Sibwisi, si mpaka kule wapi Kigoma, Kibwesi mpaka Kigoma mjini, na ile nyingine ambayo tulienda tukakuta imekaa hapo miezi na miaka haijazinduliwa, lakini tumeweka na fedha. Kwa lazima mamlaka hii ifuatiliwe, mabadiliko watu yafanya yaonekane yanaleta tija, kwa sababu kulikuwa na kauzembe kidogo. Hao lazima wakati wote muende muone kama watu wako busy wanafanya kazi yao. Vinginevyo Watanzania hao watakuwa hatuelewi, tunatumia mabilioni ya fedha, tunajenga mameli, maboti, halafu hayatumiki.